Wizara ya Afya nchini imeelezea kusikitishwa kwake na ongezeko la visa vya unyanyapaa nchini kutokana na maambukizi ya Corona. Na hii ni katika hali ambayo familia iliyompoteza mpendwa wao aliyezikwa baadaye na maafisa wa afya katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, sasa imetengwa na jamii kwa hofu kwamba mwenzao alifariki kutokana na Corona. Kaltun Jama na taarifa hiyo.
Huku maambukizi ya Corona duniani na hapa nchini yakiongezeka kwa kiasi kikubwa, vitendo vya unyanyapaa kwa wanaopona au hata wanaoaga kwa sababu zingine vimejitokeza humu nchini. Katika kijiji cha Karanje, eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, tumekutana na familia moja ambayo sasa imetengwa na jamii na kuwa gumzo mitaani baada ya kumpoteza mpendwa wao ambaye alizikwa na maafisa wa afya. Familia marehemu imeeleza masaibu chungu nzima baada ya jamaa wao kufariki na kuzikwa kama mgonjwa wa virusi vya Corona, jambo ambalo limesababisha kutengwa na majirani.
Watu walishikwa na uoga, lakini tuliambiwa njuu yeye yake ilikuwa kifua. Itabidi tu asikwe kama wale watu wako na ile ugonjwa, juu yake ilikuwa kifua na ilikuwa imemfunga kabisa.
Tukajua serikali iko na mikakati yenye inafanya kuhusiana na wale wagonjwa wenye wako na hii wameaga ama wako na hii ugonjwa. So kwanza tukajua kwamba kuna hiyo mikakati inaendelea na bado tunagojea tuone kama ni nini pengine linafuata, iwapo tutajua kama results, jua kama wakazi hatujapata results kujua kama ni COVID, alikuwa COVID positive ama negative.
Katika ripoti yao ya kila siku kuhusu maambukizi ya virusi vya Corona humu nchini, katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi ameelezea kusikitishwa kwake na ripoti na matukio kadhaa ya unyanyapaa miongoni mwa wananchi humu nchini.
Just this morning, fellow Kenyans, we had a briefing with one of our recovered cases from ICU, a gentleman who was able to recover from coronavirus disease. And as he was sharing his story with us, he's given us disturbing events with regard to how he's been accepted back in the community, issues and experiences that have not been pleasant for him and his family.
Kwa upande wake, chifu wa kijiji hicho amewataka wananchi kuondoa hofu na kuingoja ripoti kutoka maafisa wa afya, huku akiwakashifu wanaoeneza taarifa za uongo ambazo hazijathibitishwa na idara yoyote ya serikali, kwani ni hatari kwa umma. Wiki moja iliyopita kisa kama hichi kilijitokeza kaunti ya Meru, ambapo jamaa alikuwa anataka kumzika babake. Alinyimwa fursa hiyo kwa kuwa alitoka kaunti ya Kwale, ambapo kulingana na wakazi kaunti hiyo ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathiriwa na virusi vya Corona. Kaltun Jama, NTV.